Chache kutoka sasa kuna mtu anavuka kuelekea ng'ambo. Nikawa nimemwangalia Yesu katika uzima wangu, kuna vitu amenivusha vingi. Watu walijua nitabaki nimepwaya katika maisha yangu, lakini nikashangaa Bwana akaleta boti kama la Petro. Haleluya. Asante Yesu. Na leo namuona Mungu akifanya kazi kwako. Uwe makini, boti litakuja hapo ulipo, litakubeba. Haijalishi umekesha usiku kucha, lakini utaenda ng'ambo. Biblia inasema Yesu akaona watu wakiwa ng'ambo, akasema nataka mtu aliye karibu na ile boti anipakie anipeleke ng'ambo. Wakati anatafuta boti, niukie kidogo. Wakati anatafuta mwenye hilo boti, Biblia inasema mwenye boti hakuwepo. Inatosha. Lakini ameweka boti kwa ajili ya kusafiri, ameweka boti kwa ajili ya kuvua vitu fulani, lakini mwenye hilo boti hatujui ameelekea wapi, hatujui anafanya nini. Lakini Yesu ana haja na hilo boti aelekee ng'ambo. Lakini Yesu ameandaa mtu atakayepanda kwenye akili yako, ukimvusha tu huyo mtu anakuvushia na wewe ng'ambo katika jina la Yesu Kristo. Yaani kuna vitu. Yaani ndani ya hilo somo kuna kitu unatakiwa ukielewe kwamba kuna mtu amekaa kizobazoba, tumefundisha wiki nzima, amekaa kainaina. Wakati amekaa kainaina, kanyaga chini, tumia mgongo wake, vuka, akukute ukiwa ng'ambo, kwa sababu kuna mahali amewekea boti, hilo boti alitumii. Ukiona alitumii, tafuta mtu mwingine, panda hilo boti, tembea mbele za Bwana na Bwana anakupeleka ng'ambo peke yako, bila huyo dereva, bila huyo yeyote anayetegemea kwamba atakuvusha. Kuna wakati wa mtu mmoja aonekane aelekee ng'ambo. Bwana Yesu asifiwe. Na nikamshangaa Mungu wa Petro. Ni nini Petro anaona kwamba usiku kucha nimekesha, usiku kucha sijapata kitu, lakini anayekuja anaona Sioni hata kijana ananiambia mambo. Karibu Krismasi inakuja. Vazi lilotengeneza Krismasi mwaka jana, le vazi naona litatokea tena Krismasi nyingine. Sijaona hata mtu mmoja ananiambia.